Kutokana na halmashauri ya mji ya Nanyamba mkoani Mtwara kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vituo vya afya, serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 900 katika halmashauri hiyo kwa ajili ya ujenzi wa vituo viwili vya afya ili wakazi wa halmashauri hiyo waweze kupata huduma hiyo karibu na maeneo yao. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Nanyamba Abdallah Chikota wakati wa zoezi la kugawa saruji katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo, ikiwa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wananchi kwa kuanzisha ujenzi wa zahanati katika maeneo yao, huko mganga mkuu wa halmashauri ya mji ya Nanyamba akieleza hadi sasa hatua ya ujenzi ilipofika.
Tuna kituo cha afya hata kimoja, na kwenye vijiji 87 tulikuwa na zahanati 24. Kwa kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tumepanga kukamilisha zahanati 5, na wananchi sasa nahamasisha kwenye vijiji ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo kwenye mzunguko huu tunatoa mifuko takriban 700 kwenye zahanati 7 ambazo wananchi wataanza kwa jitihada zao katika maeneo yao.
Mnavyoona majengo yote yako katika hatua ya kumalizia, kwa maana ya kwamba sasa hivi wamemaliza hizo plaster na kwa ndani branding zishafanyika, na kikubwa sasa hivi nafikiri tunaelekea kwenye rangi. Kwa hiyo kiujumla tuko katika zile hatua za mwisho.
Salima Dosi, mkazi wa kijiji cha Mkahara, anaeleza adha ambayo walikuwa wanaipata kipindi cha nyuma, huku akiishukuru serikali kwa kuwaletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo viwili vya afya katika halmashauri hiyo.
Zahanati. Zahanati sisi kwa upande wa kina mama, yani ujauzito, tulikuwa tunapata sana tabu. Tulikuwa tunatumia umbali wa kilomita kama 5 hivi kutoka Mkahara kuelekea Kianga, na ikishindikana pale Kianga tulikuwa tunapata tena tabu, yani usafiri kuelekea na
Tangu kuanzisha kwa halmashauri ya mji ya Nanyamba mwaka 2015 hawakuwa hata na kituo cha afya cha serikali katika vijiji 87 na badala yake walikuwa na zahanati 24 pekee katika maeneo hayo.